Namuuliza sasa hizo shanga umevaa kwa faida gani? Ah, nimevaa tu. Nikamwambia ni moja katika mawili. Umevaa ili upendeze ama umevaa ni swaga? Ikiwa umevaa ni swaga, wewe hujielewi. Ikiwa umevaa upendeze, tumewachia nini wanawake wavae ya kuwapendeza wao ikiwa mapambo yao tuwavaa sisi wanaume? Kwa hivyo tujijue kwanza sisi ni kina nani. Ikiwa wewe ni mwanamume, jiulize mwanamume atakiwa afanye nini, avae vipi? Lakini wewe wajijua ni mwanamume na haujui utakiwa uvae nini, wavaa chochote tu. Maadamu umemwona Cristiano amevaa utavaa, umemwona Baba Tova amenyoa hivyo utanyoa, umemwona fulani amesonga na wewe utasonga. Sisi dini yetu imeshindwa kutuelekeza tutaishi vipi mpaka tuwaigize wasiokuwa Waislamu namna sisi kuishi. Kweli walijua ya kuwa ni vigumu kumbadilisha Muhammad kuwa Isaac, lakini wamebakisha jina lako ubakie nalo, ila tabia yako utawaiga wao, ndio iwe ni role model wako. Role model. Mtu amuuliza, wamueleza haifai wewe kunyoa namna hiyo, kuna ubaya gani? Mbona umenyoa hivyo? Na muigiza fulani. Lau masahaba wangekuwa hai wangenyoa hivi tunavyonyoa sisi. Na sisi tumeambiwa tuwaige kina nani? Sasa Waislamu ni lazima sisi tujijue ni kina nani, tunapaswa tufanye nini, mwanamume ni nani. Hapatengezeki katika ulimwengu huu mambo mpaka wapatikane wanaume. Na sisi ni wavulana bado hatujakuwa wanaume, kwa kuwa hatujafanya na utakiwa yafanywe. Sasa swali ninafaa tujiulize, je, sisi ni wanaume au je mwanamume ni nani? Swali zito hili, huenda likawakwaza, lakini vumilia tu. Mwanamume ni nani? Yupi ndo mwanamume? Allah katika Qur'an akitaja mwanamume mmoja, akitaja wanaume wawili, anakusudia umma wengine, lakini alipotaja wanaume wengi amekusudia umma wa Mtume Muhammad. Alipoongea wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, ilikuwa ni rajul katika wakati wa Musa. Alipoongelea qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhim albab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ni watu wawili katika wakati wa Musa. Lakini alipokuja kuongelea wanaume washipavu ameongelea watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mwanamume ni mwenye matokeo mazito. Mwanamume ni yule akikumbwa na matatizo yaonesha subra na mwelekeo wake unakuwa vile vile. Ni yupi atakayekuwa mwanamume kushinda mitume wa Allah, kushinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alisema wallahi law wada'u ash-shamsa ala yamini wal qamara ala yasari liatruka hadha al-amra lan atrukahu. Yasema lau hao Makuraish wacha kuniua, wacha kunifanyia chochote, lau wataweka jua upande wangu wa kulia mkononi mwangu niungue kwa jua, na mkono wa kushoto niwekewe mwezi, ili niache hili jambo la sawa na haki, sitaweza kuliwacha, ima litimie ama mimi niangamie. Leo utampata mtu aliyokuwa juzi siku za vishogoni yotetea dini, leo yeye ndio yuaeneza Lil Wayne na kina Diamond wa kidansi wakiwa uchi katika gari. Gari leko mbele limeandikwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, nyuma imeandikwa hadha min fadli rabbi, wanawake wacheza na bikini ndani ya gari. Kisha wewe ndio umeandika Qur'an. Hii ni istihzai kwa dini yetu ama ni sisi tupenda dini yetu mpaka magari tuandika maneno hayo? Ukiona baa imeandikwa Suratul Fatiha, si nyote mtaandamana hapa? Mbona baa imeandikwa Suratul Fatiha? Mwachezea dini yetu. Mumeanza nyinyi. Na haya ni maradhi tuko nao sisi. Waman katama daahu katala, na atakayeficha maradhi yake kwanza tamuua yeye mwenyewe. Allah nusuru isiyoitokea, lakini ikiwa itatokea baa kuandikwa Suratul Fatiha ama aya zozote katika Qur'an, basi itakuwa wao wametuiga sisi, bali wao Hawajatia dosari katika dini yetu, wametuiga. Hivi mnadhania magari yanayotembea mengi ya Wakristo ama Waislamu? Itaandikwa mbele la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jumapili mtu atakesha na hawara wake pale Mama Ngina, ndani wazini, mbele imeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mmoja aliambiwa maneno kama haya, wewe utakulaje gati ufanye maovu na mbele imeandikwa hayo maneno? Ima wewe uache uchafu ama wewe ufute yale maneno. Akasema stress za nini? Si ni haya maneno ya kupatia kero, basi nayafuta mimi naendelea na starehe zangu. Muislamu huyo. Sasa sisi tuko na shida. Mwanamume ni nani? Sikieni mwanamume. Allah anamtaja mwanamume, anasema wanaume ni hawa. Asema rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama baddalu tabdila. Wanaume, kisha akasema minal mu'minina, katika waumini. Wanaume miongoni mwa waumini, bimaana si kila mu'min ni mwanamume. Wanaume minal mu'minina, miongoni mwa waumini. Si wote waumini ni wanaume kikweli, lakini hapa Allah anawataja wanaume katika waumini, baadhi yao minal mu'minina. Hii kuonesha ni baadhi, si wote. Wamesifika na nini? Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wamekuwa wakweli kwa yale waliomwahidi Allah. Hivi hapa kuna mtu yakataa ya kuwa Allah peke yake amemuumba? Kuna mtu yakataa ya kuwa Allah peke yake wafaa aabudiwe? Lakini hatujakuwa wa kweli. Mtu yakiri la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na yeye ndo mwanga usiku, yeye ndo mchawi, na wewe ndo utatoka uende kwa huyo mchawi kusema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kweli tuko na ukweli sisi? Hatuna ukweli. Tumekosa ukweli kwa nafsi zetu, tumekosa ukweli kwa familia yetu, tumekosa ukweli kwa raia wetu. Tutawadanganya maraia wetu, tuambie tutataka tuwaletee maendeleo, kumbe uasilia maendeleo ni yako, si ya raia. Tutataka tuwaletee maendeleo, kumbe una maslahi yako, si ya raia. Kwa hivyo sasa ni wakati kumeharibika kila mahali. Tumeharibika sisi tunaoongozwa na umeharibika wale wanaoongoza. Na siku zote ukitaka kujua viongozi wakoje, angalieni wanaoongozwa wakoje. Vile tutakavyokuwa ndivyo viongozi wetu watakavyokuwa. Na hii ni nature na uhalisia na fitra ambao kwamba Allah ameitaja katika Qur'an, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dha bima kanu yaksibun. Na hivyo ndivyo tutakaowapatia uongozi madhalimu wa viongozi kwa madhalimu kwa wale wanaoyafanya watu. Fa'amalukum ummalukum wa mithlu ma takunu yu'ammaru alaykum, na vile mtakavyokuwa ndivyo viongozi wenu watakuwa. Sasa hii hali imekuwa ngumu, na alhamdulillah hii corona imekuja imeleta faida kubwa sana, imeleta faida kubwa, faida mpaka wale ambao kama ni matajiri na makampuni yao, wao walikuwa wanaachia mameneja. Sasa wamerudi kwa kampuni zao, wamejua kwamba mameneja pia ilikuwa wanawaibia. Wafanyikazi wadhulumiwa na wafanyikazi wanawadhulumu bosi wao. Kila mmoja jitahidi kumdhulumu mwenzake. Sasa hawa wameitwa wanaume kwa kuwa wamekuwa wa kweli, hawajadanganya. Wakisema ni hivi ni hivi, ni vile ni vile, msimamo wangu ni huu ni huu. Lakini leo vijana wa vishogoni wakipigiana uongozi wa Kiislamu, tutaka tupenda dini yetu. Leo huyu huyu kijana tutampata wa vice bali suruali ameteremshwa, Tanzania amejaharia, alafu kwambiaje? Nataka amni, nataka amni. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu nataka amani. Wewe uharibu amani yako na Mola wako kwa sababu unataka amani ya kiumbe. Hii ndo shida ya kupenda dini kwa hamasa bila kuisoma dini. Shida ndo hii. Hawa walikuwa wa kweli, hawakubadilika, walithibitisha ukweli wao. Kuna wengine wakabakia na msimamo wa ukweli hadi wakauawa. Mfano Anas radhiallahu anhu anaenda katika ghazwat Uhud, anaona Waislamu wanaondoka, Anas auliza, kwa nini nyinyi mwaondoka katika vita? Waislamu wasema kutila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume ameuawa. Mtume ameuawa. Anas awaambia la khaira fi hayatin ba'da mauti rasulillah, hakuna khairi kuishi, hakuna khairi ya maisha baada kuuawa mtume. Kwa nini sasa turudi? Mutu ala ma mata alai, kufeni kwa kile kilichomuua mtume. Alipambana akauawa, na nyinyi pambaneni muuawe. Wakati huo imeenea mtume ameuawa, na kiuhalisia mwisho mtume alikuwa hajauawa, ni mtu fulani wafanana na mtume aliuawa akaonekana ni mtume. Anas akaingia katika vita vile, manake hakuwahi ghazwatu Badr, alisema nikipata ghazwa nyingine nitaingia na nitaonesha ukweli wangu. Akakatwa katwa hadi Waislamu wakija kumuona kila mmoja asema tumjui huyu ni nani. Alikuja dadake akajua ni Anas ibn Malik kupitia alama ilikuwa kwa kidole, akasema huyu ni Anas ibn Malik. Walionyesha ukweli. Ama wale ambao kwamba hawajafariki, Allah sema wa minhum man yantadhir, na kuna wengine wanangojea, hawasemi tushaona fulani umeshauawa, itabidi tuangalie maslahi tubadilike. Hawajabadilika. Mwisho Allah sema wama badalu tabdila, hawajabadilika kabisa, walibakia kwa msimamo wao. Hapa tunaongelea msimamo sahihi, hatuongelei msimamo wa hamasa bila misingi. Msimamo sahihi.